Klabu ya Simba imepoteza katika mchezo wake wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup, mechi ya raundi ya pili hatua ya makundi msimu huu waliocheza na wenyeji wao CS Constantine katika jiji la Constantine nchini Algeria. Simba imepoteza kwa jumla ya bao 2-1. Simba alikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Mohamed Hussein dakika 24, lakini dakika 46 Hamza akajifunga beki wa Simba, na dakika ya 50 mshambuliaji wa Constantine Dibi akafunga bao la pili na mpaka mchezo unamalizika Constantine 2 Simba 1. Dibi amekuwa man of the match hii leo kwa kufunga bao moja na vile vile ametengeneza nafasi mbili kati ya nafasi zote ambazo Constantine wametengeneza na akipiga jumla ya mashuti 4 katika lango la timu ya Simba. Umiliki wa mpira kwa Constantine ulikuwa ni asilimia 53 kwa Simba 47. Mashuti waliopiga Constantine wamepiga jumla ya mashuti 9, matatu yakilenga lango. Simba amepiga jumla ya mashuti 6, limoja pekee ndo ambalo limelenga lango. Kwa upande wa pasi, Constantine amepiga pasi 410, Simba pasi 345, na kwa upande wa foul Constantine wamefanya faulu 11, Simba 17. Offside ni 3 kwa Constantine, 5 kwa upande wa Simba. Kona zimekuwa 6 kwa Constantine, kwa upande wa Simba hakuna kona hata moja. Lakini hii leo magolikipa wa pande zote mbili, kwa upande wa timu ya Simba Moussa Kamara amefanya saves 2, lakini kwa upande wa goalkeeper wa timu ya Constantine Boussouf yeye hajafanya saves hata moja. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, CS Constantine wako katika nafasi ya kwanza, michezo miwili na pointi 6 wakiwa wameshinda katika michezo yote. Simba katika nafasi ya pili, michezo miwili na pointi 3. FC Bravos wako katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 3 mara baada ya kupata ushindi wa bao 3-2 hii leo dhidi ya Sfaxien. Mchezo wa Simba unaofuata ni siku ya Jumapili tarehe 15 ambapo Simba atakuwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwakaribisha Sfaxien katika kombe la shirikisho barani Afrika. Una maoni gani kuhusiana na mchezo huu ambao Simba wamecheza hii leo na kupoteza ugenini? Niandikie maoni yako katika eneo la comment.